So tumekuona ukifight for the rights of wasanii sana sana.
Sana.
Kwa Mombasa tumekuona kidis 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 mpaka unajiita rais wa wasanii wa Mombasa.
Tulianza huku kwanza kabla niende Mombasa. Yeah.
Nini na kupush ufightia wasanii? Because wanasemanga like wasanii hawana umoja hao wenyewe, lakini tumekuona huko huko mbele sana, unataka wakuwe na maisha mazuri like wasanii.
Of course nilikuwa nafanya hivyo na mpaka leo nafanya hivyo. Matter of fact, niko Nairobi juu ya hiyo story pia. Sisi ni wasanii. Mziki wetu unachezwa kwa radio stations na ma TV na ma clubs na magari hizi PSV na maduka wanaweka maredio, ma TV. They need to pay us. Hiyo ndio system tuko nayo Kenya, si kama majuu kwamba kila mtu anakuwa na monitor na system monitoring system ile ya ngoma zake. Hatuwezi. Ile monitoring system ni 50 million. Yako uwe yako 50 million ile. So wanatucollectia pesa lakini hawatupatii. Mimi sisi tunaimba, tunaweka ofisini, tucollectieni pesa zetu kule, nyinyi mnatunyima, mnazikula. How can you collect 490 million and then you distribute only 70 million, admin cost nil? Does it make sense to you?
No, it doesn't.
Doesn't. Ndio maana napiga kelele.
So far umeweza kumake breakthrough ama bado unagonga ukuta? Because Eh, kufightia.
Kuhusu kufightia?
Tumeona watu wengi wakifight hadi wanasema, "Oh, hii election sasa inafaa MCSK ikuwe inaruniwa na wasanii." Unakuta hao wasanii wanaenda huko pia, hao wanapewa kitu, wananyamaza.
wanapewa kakitu, wakirudi Wanasmile, tuwapatieni muda, amepewa mita. That is what is happening. Hiyo ndio kitu na happen. Alafu kwa nini tu collect? As we speak, MCSK kwa MCSK 1, SK, SK, MCSK, MCSKA, MCSKB. Hawa wamecollect this much, hawa wamecollect this much. Tunauliza, mtatupa? Ah, hii haitoshi. Hawa sasa imagine. CMO zimekuwa nne. Zilikuwa tatu, sasa zimekuwa nne. MCSK A na B. Wa zamani hawataki kutoka, hawa wapi wameingia kinguvu. Serikali na mambo mengi ya kufanya. Hata
Na wote bado wanakusanya.
They're collecting, yeah. Wengine illegally kabisa. Illegally hawana hata nani. Hawana to collect illegally.
So
Na pesa ni zetu.
Mambo ya wasanii kubwa.
Ah, usanii ni mgumu, man. Ununua kashamba huko, weka tomato, 21 days unavuna.